Utakuwa unanijulia pesa sabuni huko. Kwa sababu nataka ndio kwa.
Wewe. Nuka koje. Sabuni umeuza wewe. Ni sabuni umeuza wewe.
Hapana, ile ni baba atakuwa ameinunua.
Ole wako kama unajiamini. Uchukue sabuni wala uchukue maji. Watondo kwake wende mtoni wende nani wende shote maji ukoje.
Lakini bibi, sasa unajua kama maji mimi ndio nachotaga lakini.
Kwa hiyo na kama unajiamini uende chukua maonjo na shotaga. Mimi na wewe vitu wenye umeanza. Mimi wewe umeianza, mimi ndio ndaimalizia. Unamwaibisha mama mbele ya baba. Mbele ya baba ulimwaibisha mama. Tabiona mimi na wewe. Hiyo vita sikuipendi, sikuifurahi. Unaenda kufanya?
Nenda huko.
Na hapa nimeongea kuelewa.
Nimeachana sabuni na koga maji yenyewe.
Nikwambia hakuna cha maji. Uende mtoni ndumkia uko. Hakuna maji kwa utatoa hapo.
Nimeshaachana sabuni dada yangu.
Hakuna cha maji, uende mtoni. Na maana kuna mtoni. Humu ndani nakwambia kuna vya utafanya. Mimi na wewe ni vita kwenda mbele. Wewe ndio umeanza, nenda imalizie. Hakuna cha maji hapa. Shida yako ni kuoga. Shida yako ni kuoga. Nimekusaidia kuoga dadangu kipendwa.
Mke wangu, vipi, mbona umekasirika, mnyonge, unanyongonyea? Kulikoni mke wangu? Hmm? Mke wangu, hivi kweli nataka nikuulize, kweli hivi utaniambia kama wewe hujui wapi ulipomwacha mtoto? Hmm? Na mimi mtoto unakaa tunajadili mambo tuyaweke sawa, gisha kulea watoto, kuwapa maadili mazuri, watoto wapate mwelekeo uliokuwa mzuri, ili kesho kesho kutwa kwa baadaye siku zijazo wawaseme kabisa hao watoto wamepewa malezi mazuri sana. Eh? Inakuwaje tena wewe unakuta unanong'onea, unafikiria mambo nini? Hivi utaniambia kweli hukujua wapi mtoto alipo?
Tena hiyo kauli yako ndio inanifanya hata nichanganyikiwe.
Uchanganyikie kwa lipi sasa?
Yaani umeniaibisha mbele ya mtoto mpaka sitamani hata kuikaa watoto wanitazama hata macho.
Ah, mimi
Kweli wewe ni wa kunifukuza mbele ya mtoto? Tena kabisa unaonesha unasamanisha mtoto kuliko mimi. Unanifukuza mbele ya mtoto kuliko hata unisikilize mimi, unanifukuza ili uongee, yaani upate nafasi nzuri ya kuongea na mtoto wako.
wakati ulipokuwa umeghadhibika nimeona kwamba usije ukapandisha pressure. Na mwenyewe unajua kama una matatizo ya pressure. Nikawa nimekutoa kwanza pembeni kihikima ili nibaki na mtoto.
Yaani hapana, ulibaki naye unaongea. Yaani ni kama mko mnanisema mimi. Eh? Yaani mimi kweli wale watoto, ule mtoto nimemlea kuanzia angali mdogo.
Ah, mimi
Sawa? Nimemlea kama mtoto wangu. Nilimpa malezi bora, nimempenda, nimemthamini. Hakuna chenye nilikuwa nampa mtoto wangu kabla sijampa yeye. Lakini leo hii mimi anifanya kama takataka. Hamnipi thamani humu ndani. Mimi kweli?
sasa kama sikukupa thamani mke wangu, nimpe tena thamani tena mwingine.
Tena usinidanganye, mimi nina akili zangu timamu. Wewe ni wa kumtoa vile. Tena mimi na mtoto wangu Lydia unanitoa. Toka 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 kwanza. Kwa nini? Yaani unampa kiburi mtoto. Sasa we leo umefanya vile, mtoto kesho atafanyaje? Yatanimiminia maji. Yaani umemuonesha kabisa kama mimi humu ndani sina thamani, yani sina kauli hata moja mbele yake.
Ah, wewe kwa thamani uko nayo mke wangu, thamani uko nayo.
Hapana, jana, yani nafasi yangu nimeiona jana.
Hmm?
Kwa kweli jana Umenionyesha kama kweli humu ndani mimi sisamaniki.
Kwa
Sasa kwani umenioa? Si ungebaki na mtoto wako mlea.
kutokana na hali ambayo uliokuwa nayo, nimeona bora tu nikuepushe, yani kutoa uende pembeni na mwanao Lydia, ili nibaki nimsikie na aongee vizuri wapi alikuwepo.
Kwa hiyo unaona, unasikia lakini kwa hiyo mimi umenitoa.
Lakini sikufanya vibaya wala sikuwa na nia mbaya yoyote ile.
Tena wewe mwenyewe unajisema, yaani wewe mwenyewe unajisemea kama ulinitoa mimi ili upate nafasi nzuri ya kumsikiliza Yasmini, mtoto wako kipenzi.
Kutokana na hali hiyo ulikuwa nayo umekuwa umeghadhibika.
Yani wewe unampenda ule mtoto, sijui humu ndani hatuli hatulali Yasmini. Kwa nini mbona sijamsikia hata Lydia hata siku moja unamsifia? Kwa hiyo Lydia hafanyiki kitu kizuri humu ndani.
Mimi sikuwa na maana hiyo sasa, sikuwa na maana hiyo.
Haya.
Unapaswa unielewe mke wangu, sikuwa na maana hiyo. Mimi kwambia unipishe, nataka nimsikie vizuri, nimueleze vizuri, nimtandike sawa sawa.
Kwa hiyo umemtandika? Kwa hiyo umemtandika?
Sasa kutokana na ile hali alikuwa nayo, nikawa tu bora nimwambie akaoga football, baadaye ndo atakapotulia nimuulize.
Hey. Mtoto mzuri kaoge. Mtoto mzuri ana miaka mingapi ule mtoto? Ule nenda ukakoge. Kwa hiyo mtafute na mtumishi au anamuogesha, anamtia kumgongo au analala. Naona ndo hali yetu tunataka kuingia hemo.
Usifiki huko.
Kuliko hata umuulize mtoto hivi kweli wewe wa kumsemea uongo mama yako mdogo?
Usifiki huko.
Eh? Yaani kabisa mimi huyu.
Yote hayo usijali, mimi nitayamaliza.
Kwa hiyo mimi nilikuwa mbaya kweli mtoto nimemlea.
Na ndio maana nimekuita hapo pembeni mke wangu.
Kwa hiyo mimi yule mtoto nimemlea.
Usilie, acha kulia.
Mimi kweli, yaani kuanzia tarehe ya leo kama hujarudisha heshima yangu mbele ya Yasmini, anione kama zamani aniheshimu, niwe nasema kitu ananisikiliza. Mimi na wewe hakuna chochote.
Heshima yako iko pale pale.
Yaani
Wewe ni mke, utabaki kuwa mke.
sitaki hata kukusikiliza.
Wewe utabaki kuwa ni mke tu, una heshima kubwa tu.
Irejeshe heshima yangu ndani, ule mtoto aelewe kama mimi ni mama yake, ajue kama mimi nikisema kitu hawezi kunipinga.
Mimi sikilize, mimi kuongea na mwanangu sio kuvunja heshima yako mke wangu.
La sivyo mimi na wewe sitaki. Yaani sitaki hata vitu vingine.
Acha hasira bana.
Ewe chuki niache nirudishe furaha. Ewe chuki niache nirudishe furaha. Nimehangaika pande zote nakosa raha. Ewe chuki niache
Mbona unaenda? Mbona unaenda? Subiri, subiri kidogo tuongee.
Subiri.
Subiri, subiri.
Subiri kidogo.
Dada.
Mbona nakimbia?
Dada. Subiri, subiri kidogo.
Jamani.
Umesikia sauti yake?
Sauti kali baba.
Ah, mama we.
Inatoa nyoka pangoni.
Wallahi kuna watu wana vipaji vyao kabisa. Kwani vipi? Aumfahamu binti?
Fahamu ya wapi?
Mfahamu kabisa, mfahamu.
Ndio bismillah kumuona.
Ili tu siku rudi tena hapa tunaweza tukampata.
Labda tufanye hivyo. Lakini yawezekana ni moga sana, inaonekana ni moga sana yule mwanamke.
Yaani yule binti, yaani kama vile
Sijui labda ameniogopa mimi.
kautaki moyo wangu sana. Kikweli kabisa kabisa.
We. Unaanza masiara yako. Hebu tuendelee na mambo ambayo yametuleta. Jureji, mbona kama siku